Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Shukrani za dhati kwa wote ambao tumehudhuria, nikianza meza kuu, Samahatu Mufti, Ikhwani Ridwan Abdullah, nawaita hivyo kwa sababu wanangu mimi Shekhe wa mkoa wa Pwani na wengine wote, kama alivyosema Shekhe Walidi, majina hatuyawezi kuyataja yote, wala tusipitane mitaani, jana hukunitaja. Tunawashukuru madaris, lakini shukrani vile za dhati watu waliotoka mbali, Mombasa, Malindi, Amu, Pemba, Unguja, mbalimbali, lakini bila kuwasahau na waliotoka Chamazi, mbali nako Shekhe, masafa tukasuru sala. Kwa hivyo tunawashukuru, na miguu yenu hii na safari yenu hii haikwenda bure. Mguu unaandikiwa thawabu, mguu unafutiwa dhambi, si bure. Kwa hivyo tusichoke. Na mimi nimefurahi sana kwa niaba ya wazee wangu wote wawili, mmoja katangulia mbele ya haki Sheikh Alhaj na Sheikh Adam kwa niaba yake, mtu mzima naye kutembea hawezi, na wao ndio waasisi wa mambo haya. Haya mambo yananawiri kila mwaka na Mungu atazidi ajalie yanawiri. Mtume Muhammad atapendwa moja kwa moja, na kila tukisimamisha mambo haya basi Mtume hasahuliki na nyayo zake hazisahauliki. Sitoi mawaidha. Shukrani kwa wote, tusamehane kwa madogo na makubwa. Manake kuna ngine anaweza kidogo akafanya jambo kataulisha wakati au kafanya nini, au katika mawaidha kuna neno labda limekugusa, yeye anakusudia kuambia jamii, lakini ule ndo mtindo wako wewe. Sasa sio wewe lakini kwa hivyo ala ithala, sitaki tena kutawilisha. Tunamshukuru mama yetu hapa muassis, mama mwalimu, yeye ndiyo kijiwe cha mwanzo katika madrasa hii. Sisi tumeishi hapa toka mwaka 65 mtaa huu. Kwa hivyo insha Allah mimi narudisha maiki hii.
Naam, inshallah.
Baada ya haya sameheane wa kila kubwa na dogo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullah. Sasa tuta